Mshauri wa Rais Donald Trump kuhusu usalama wa taifa John Bolton ameonya leo kwamba Marekani itajibu kwa kuchukua hatua kali iwapo rais wa Syria Bashar al-Assad atatumia silaha za kemikali katika juhudi za kuliteka jimbo la Idlib. Bolton amewaambia waandishi wa habari mjini Jerusalem kwamba Marekani imeona dalili za utawala wa Assad za kuanza tena mashambulizi ya kijeshi dhidi ya jimbo hilo. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza amezitaka nchi za magharibi, washirika wakuu wa Uingereza, kuungana pamoja katika juhudi za kukabiliana na tabia ya uvamizi na uchokozi ya Russia. Jeremy Hunt ameeleza imani yake kwamba Marekani chini ya uongozi wa Rais Donald Trump itaongoza nchi zingine kukabiliana na mashambulizi hatari ambayo alisema yanatekelezwa na utawala wa Rais Vladimir Putin wa Russia dhidi ya kanuni na sheria za muda mrefu za kimataifa. Na waziri mkuu wa Australia Malcolm Turnbull anakabiliwa na changamoto nyingine ya uongozi katika chama chake cha Liberal Party. Mwanasiasa mwenye msimamo mkali wa kiconservative Peter Dutton amekiambia kituo kimoja cha redio mjini Melbourne, Australia kwamba anatafuta uungwaji mkono kutoka kwa wanasiasa wenzake kumwondoa Turnbull kwa uongozi wa chama hicho. Haya yanajiri siku moja baada ya Dutton kujiuzulu kutoka kwa wadhifa wa waziri wa mambo ya ndani kufuatia kura iliyoitishwa na Turnbull, ambapo waziri huyo mkuu alishinda kwa kura 48 kwa 35.